Masoko ya mkoa wa Mara yameanza tangu tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Kama mnavyojua, mkoa wa Mara wana msimu tofauti na upande wa magharibi. Kwa kule masoko yameanza. Kwa hiyo mpaka sasa tuko wiki ya tatu, tunaenda wiki ya nne sasa. Masoko yamekwisha kuanza. Lakini mpaka sasa bodi ya tumbaku imetoa leseni kwa kampuni mbili tu kuweza kununua tumbaku katika mkoa wa Mara. Kampuni zingine bado hazijapewa leseni ya kununua tumbaku na bado mpaka saizi hazijaanza kununua tumbaku ya wakulima. Sasa sisi kama bodi ya tumbaku kwa niaba ya serikali hatuwezi kuona mkulima wetu anaendelea kukaa na tumbaku yake hauzi wakati anatakiwa amelima ili auze apate fedha. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tumekwisha kutoa maelekezo kwa kampuni hizi ambazo mpaka saizi haijathibitisha uwezo wa kulipa fedha hao wakulima kwamba hatutatoa leseni. Kwa nataka nisisitize hilo kwamba leseni kama ambavyo nilisema mwezi Disemba kwamba leseni haitatolewa kwa maneno yoyote mazuri, bali ni uwezo wa kulipa hao wakulima. Wewe una uwezo gani kama kampuni wa kulipa wakulima? Sasa kuna kampuni kadhaa mpaka sasa hazijathibitisha uwezo wa kulipa wakulima na bodi haijatoa leseni kwa hizo kampuni. Sasa nataka kuwaelekeza hizo kampuni kwamba ninafunga dirisha la wao kupata leseni ya kununua tumbaku katika mkoa wa Mara, kwa sababu wakulima wale wamefunga tumbaku zao wanahitaji kuuza wapate fedha. Hawawezi kawa wamekaa wanasubiri kampuni lini itapata uwezo ndio ije inunue tumbaku zake, haiwezekani. Kwa hiyo kupitia fursa hii naomba nimuombe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kutumia wataalamu wake na hasa afisa kilimo, lakini pia afisa ushirika wa wilaya, waitishe vikao kwenye hivyo vyama hivyo ambavyo vilikuwa vya kampuni zingine ambazo mpaka saizi hazijaonekana. Waitishe vikao vya wanachama wote, na katika vikao hivyo bodi inaenda kualika kampuni zote ambazo zinanunua tumbaku kule Mara ambazo zimepata leseni. Lakini pia tunatumia fursa hii, kama kuna kampuni nyingine ambayo imesajiliwa Tanzania ingependa kwenda kununua ile tumbaku ya Serengeti, pia tunatoa hiyo fursa. Kwa hiyo hizo waitishe hicho kikao, hizo kampuni zitaenda kujinadi moja baada ya nyingine mbele ya hawa wakulima. Baada ya kujinadi, wakulima kuwasikia, kuzisikiliza hizo kampuni, wapige kura na wachague kampuni moja ambayo wangependa inunue hiyo tumbaku yake. Lakini kampuni zile tu ambazo tayari tumeshazithibitisha na tutawapatia orodha ya hizo kampuni kwamba kampuni hii na kampuni hii inaruhusiwa kwenda kujinadi kwa hawa wakulima. Kwa hiyo baada ya hapo, nataka masoko hayo ya hawa wakulima yaanze mara moja. Hizo kampuni zihakikishe kwamba fedha ziko jirani, ziko kwenye benki, ili sasa hawa wakulima waanze kuendesha masoko haraka iwezekanavyo na kuuza hiyo tumbaku yake. Kwa hiyo ili nataka kutoa rai kwamba tunatoka kwenye msimu wa mkoa wa Mara, lakini mwezi wa 4 mwishoni, mwezi wa 5 mwanzoni tutaanza msimu mkubwa upande wa magharibi, maeneo ya Tabora, Katavi, Kigoma, Shinyanga na sehemu zingine. Tunaenda kuanza masoko makubwa. Kampuni ambayo itakuja hajajipanga, kampuni ambayo itakuja haithibitishi uwezo wake wa kulipa fedha, isifike kuomba leseni, wakae huko huko, na bodi ya tumbaku itachukua hatua, itatafuta kampuni zingine zitaenda kununua hiyo tumbaku ya wakulima. Kwa hiyo wakulima watulie, wasiwe na wasiwasi, serikali kupitia bodi ya tumbaku inasimamia swala lao vizuri. Maelekezo ya bodi ya tumbaku kwa kampuni zote za kizao ni kwamba hakuna leseni ya kununua tumbaku ambayo itatolewa kwa kampuni ambayo itashindwa kuthibitisha uwezo wake wa kulipa wakulima. Na hili tunalifanya kwa sababu ya maelekezo, lakini pia maelekezo ya serikali ya awamu ya 6. Tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan anataka wakulima wakiuza mazao yao walipwe fedha zao. Sasa katika hii miaka miwili mitatu tumekuwa na changamoto kwa baadhi ya kampuni kuchelewesha kulipa wakulima. Sasa hili kama bodi ya tumbaku tumeamua kulivalia njuga katika msimu huu kwamba kila kampuni ambayo itaenda kununua tumbaku ya mkulima ithibitishe uwezo wa kuwalipa wakulima hao. Kwa hiyo sasa, ili mkulima huyu aweze kulipa fedha, bodi ilielekeza katika mikutano hiyo, mkutano wa mwezi wa 9, mkutano wa mwezi wa 11, lakini mkutano wa mwezi wa 12, ambapo iliziita kampuni zote zinazonunua tumbaku kwamba lazima zithibitishe uwezo wa kuwalipa wakulima, ndipo leseni itatoka.